Mbona umetoa hiyo ilikuwa?
Unataka gani?
Siweke hata kitu mtu anaweza elewa.
Excuse, Mama Faraja. Ango, chakula iko tayari.
Umepika nini?
Nimetengeza kapifu wet fry, nikatengezea ango ugali ile anapenda, alafu wewe nikakutengezea saute ile unapendanga.
Sote.
Sote siko pale.
Unacheka nini?
Si nacheka chakula yao.
Mata. Karibu ango.
Eh.
Oops. Karibuni sana.
Ai, Awinja. Si chakula yako ni tamu.
Asante.
Nafaa kupatia Mama Faraja recipe hata ya kuwa anapika kama wewe.
Mtosi wacha.
Lakini kuna kitu moja umesahau.
Nini hiyo?
Pilipili.
Oh, kabira biri. Oi, pole sana. But worry no more 'cause you know what?
I got you.
Unajaribu kuonyesha nini?
Nini hiyo mata?
Kuonyesha kwamba unajua kupika kunishinda?
Mata hapana, si mimi siwezi kukosea heshima wala nidhamu kabisa.
Please.
Sio ndio kitu umeniandikia hapa nipike chakula mzuri.
Unajifanya na najua umetoa msichana wa Mama Amina hapa kuja kukupikia.
Madam, ni mimi tu nimepika. Kina Mama Amina si walienda Tanzania sasa ni wiki 2.
Unajuaje kupika?
Mimi najifundishanga tu na marecipes tofauti tofauti pale kwa YouTube.
YouTube. Thief. Iba mpaka password yangu ya wifi.
Ay, madam, sijawahi kutumia wifi yako. Mimi hata password sijui kabisa. Mimi natumianga bundles.
Upike chakula kiive na bundles zako.
Eh.
Kama umetoa wapi pesa?
Safaricom wako na bundles affordable kabisa. In fact, mimi nachukuanga ile Hero bundle inakuja na 1 GB free ya YouTube for 1 hour. Na hata mimi ndo bado nilichanua mzee wako. Anachukuanga ile ya weekly bundle na anapata 500 MB for free ya YouTube.
Hey! So uchanue mzee na usinichanue na mimi ni mama wa nyumba.
Ah, madam, it is not how it looks like. It is not kabisa. Mzee wako alinipata hapa siku nyingine nikiona nikipika hiyo recipe. Akaniuliza kwani nimeiba wifi vile tu umeniuliza, nikamwambia I don't stealing na nikamwelezea ofa zote, akasema pia atachukua hiyo ofa.
So unafanyaje ndio upate hizo bundles?
Dial *544# ama uingie kwa My Safaricom app.
Tumekaa miaka nyingi tusikosane.
Tutaishi vizuri.
Hizo gachu gachu wacha.
Ah, kachu, madam, hiyo hata hakuna maneno. Hiyo kachu inakuanga show, inakuanga YouTube ya mkurugenzi. Kumbe pia anaonanga na mimi naonanga, sijui ndio umesikia tumesema.
So you have one thing in common.
Hapana madam, usiseme hivyo mwana. In fact, nitakuonyesha hizo channel za upishi. Ndio pia wewe upate 1 2 3 1 2 3. Sasa leo mama wako wa chama atakuja hapo unaenda kuwashainia.
Achana na wamama. Tuanze na mzee.
Kwani hiyo pilipili mkuu ameenda kuitoa kwa shamba?
I love you too. Madam, karibu nitoe roho mwana.
Ni nini unafanya yangu? Nduru ni ya nini sasa?
Nimejua kile kitu umekuwa ukifanya.
Nini hiyo?
Wacha kujifanya na umetoka kurukaruka kwa shamba yangu ukimwaga magadi ndio mboga zangu siungue sikauke sikufe. Kimama kisima, sasa unafaa kuwa kwa kitanda yako umelala, uko hapa. Unaenda kurukaruka badala ukuwa umelala unarukaruka kwa shamba yangu.
Mimi nimekuwa nikienda choo. Awinja. Mucheyake.
Hello, Makenyere. Mate, report to base immediately. Tango 1 over and out. Roger that.
Awinja unasema?
Kwako kunaungua, kuja nyumbani sahi sahi.
Wapi nyumba inaungua?
Wacha nikwambie, moshi nimeiacha huko Majengo, moto ndio hii. Ehe.
Ehe, nini?
Ah, ndugu yangu, kwani hauna macho? Utasema nini? Angalia. Angalia mpaka vile anacheka cheka, mpaka vile ametegisa kisindi. Angalia vile ametegisa kisindi. Angalia mpaka vile anatembea. Angalia huyu ameenda. Eh? Na nimeona mpaka wakaingia kwa hiyo duka ya yellow. Wakaingia na huyo mwanaume, wanacheka cheka, wanacheka cheka. Ndugu yangu, fungua macho. Unakeusiwa serikali. Mimi nishakwambia, usiseme mimi nimekwambia. Hide my ID. Evidence ndio hiyo. Oi, ndo. Hata na ipo nakuja kuchezesha hapa.
Ah. Mama Ludovic, umerudi. Ziabanga. Asante kuniletea mrembo. Haya, sawa.
Baba Duduve, leo umerudi nyumbani mapema.
No, hata sikuwa nirudi. Simu ndo nimepigiwa, naambiwa oh moto, oh fire, na ni dada yangu amenipigia. Kukuja ananionyesha mapicha zingine zenye hazina mbele, hazina nyuma, sielewi.
Nimewafuata nikawapiga picha kwa sababu unatoka hapa, wewe ni mwanamke umeoleka, badala ya kujiheshimu unaenda kutongozana tongozana na wanaume wengine. Sitakubali ufanyie ndugu yangu hivyo.
Ni Jabanga alikuwa amenipeleka kwa duka Tupande ya One Acre Fund, nikienda kununua mbegu, pia nikapitia soko, nikapeleka mboga nikauza, pesa yenyewe ndio hii.
Ai, pesa kani? Wewe umetoka kuhangaika hangaika huko na wanaume, sasa wamekulipa.
Si amekwambia ameenda kuuza mboga na hii ndo pesa, ushaanza udaku yako. Awinja, unakumbuka ile training nilikuambia tuende alafu ukakataa? Ile training ilikuwa ya wakulima ya Tupande na One Acre Fund. Ukakataa. Nikaenda na bibi yangu.
Huko ndo wanawafundisha kumwagilia shamba za wenyewe makati.
Kumwagilia shamba za wenyewe mambo ya magadi, hiyo ni porojo na story.
Hakuna porojo yoyote. Nyinyi mnamwagilia shamba yangu makati, mboga zinaungua, nyinyi yenyu zinanawiri.
Sisi unataka kuvunja ndoa yangu, nikosana na shemeji yangu.
Eh.
Wewe unataka nikuoe wewe?
Tema hiyo mate mimi nitatako.
Hiyo udaku pia uteme kabisa.
Hiyo siwezi kukudanganya, sioni nikitema.
Itumie hiyo kufanya upelelezi, ukinunua mbegu ujue mbegu gani inanunuliwa cheap. In fact, Tupande One Acre Fund wanatupatia mbegu ya mboga na discount ya 40%. Hiyo ujui.
40%?
Eh.
Ah.
Na tunaikula bado.
Nimeelewa ya kwamba mbegu za Tupande by One Acre Fund ni mbegu mzuri. Kwanza hii ya managu na saka. Na tukipanda mtu anaweza kufanya biashara na hizo mboga na uuze upate kitu yako kitoko, na pia ukikula inakuongezea nutrients kwa body.
Now you know.
Nilikuwa nauliza naweza kuingia kwa shamba yenu nichune managu na saka kitoko nisikie vile inaonja juu mmesema iko na nutrients.
Hakuna shida.
Ah, sawa.
Lakini kumbuka, ukirudi tutaipima halafu uilipie.
Mwana hapana, msinifanyie hivyo. Manyanga, nani? Ndugu yangu pana, msinifanyie hivyo. Mnichunie tu mboga, mimi niende nikule. Ona. Hey, mnajifungia na hii jua yote. Nini?
Si nikupeleke mahali?
Wapi?
Ni surprise.
Aya, nitoe.
Oh, ngoja nikusaidie. Ah.
Twende basi.
Unaacha mtungi?
Ah, hii nachua nyumbani.
Oh, oh la la.
Eh.
Okay. Alright. Uko sawa?
Sawa.
Eh?
Eh.
Ah. Ah.
Wewe.
Nakupeleka.
Karibu.
Hii ni kusuri, kusuri.
Karibu kwa White House yangu.
Wewe wacha, hii ni brown house. Ah, na uliandaa saa ngapi?
Mimi huwa nimejipanga.
Napenda mipangilio yako.
Because,
Asante. Oh, asante sana kwa kuniandalia buffet.
So
Kabla hujafungua. Kes, kes, kes. Noko, noko.
who is there?
Chicken, nyama, mboka. Hii ni ice cream. Nimekupata. Wacha niangalie. Ah, mboka. Mboka ingine. Ah, mboka ingine tena. Mboka ingine. Mboka ine na ukali moja.
Si mboga tu, mboga special.
Lakini sasa mbona upike mboka zote same?
Managu cream, saga fry, managu fry, alafu saga cream.
Okay.
Tunawe?
Okay. Asante.
Oh, sorry. Acha uniletee kitambaa.
Ai.
Nini kitambaa?
Ninawisha.
Ushanawa, umesahau?
Ya baada ya kukula.
We!
Sijai kula saga na managu tamu hivyo. Aki umepika aje mboga?
Na shida si upishi. Mbegu yake ya managu na saga.
Aki nionyeshe mahali umepata hiyo mbegu mpaka unionyeshe mwana.
Unataka kuiona? Sasa twende.
Sai. Twende. Twende, twende sai sai. Ah, ngoja. Na hiyo ugali utaikula bila mboga? Si unifungie niende nikiumauma.
Twende, twende tutarudi.
Twende tarudi. Ah, twende basi. Twende. Ah.
Ah, hello.
Mambo.
Nimerudi.
Asante.
Habari.
Ah, mzuri sana.
Nimerudi. Na leo nimekuletea mrembo.
Sana.
Ah, wewe wacha.
Asante sana. Karibu kwenye Tupande by One Acre Fund.
Asante. Nataka unipatie zile mboga ulimpatia.
Hapa tunauza mbegu, hatuuzi mboga.
Sasa mimi nataka pia mimi unipatie hiyo mbegu ya managu na saga niende nipande yangu.
All right.
Hey, oh.
We've got you covered.
Ah, mzuri.
Nutrients yake iko na vitamins, iko na calcium, iko na iron.
Ehe. Ah, iko na hizo zote.
Hizi mboga zinachukua muda kidogo sana. 4 weeks baada ya kupanda ushaanza kutumia.
4 weeks.
Pia zinanawiri kwenye hali ya kiangazi na pia kwenye hali ya mvua nyingi.
Na ni cheap.
Tupande by One Acre Fund wako na mradi ambapo wanatoa 40%
40% discount.
off.
Kwani mnapeana bure?
Na hata kama una pesa ukiregister nao unaweza kulipa mdogo mdogo.
Kule mashinani kuna agents wetu ambao kazi yao ni kufanya registration ya wakulima wengine wapya, na wakishafanya malipo ya 10% wanakuja kwenye duka, wanachukua mbegu, wanaenda wanapanda.
Ah, basi wacha basi nianze kulipa polepole yangu saa hii. Sitaki pesa.
Tunachukua pesa lakini unalipa kwenye simu.
Oh, unanilipia?
Acha mimi nimlipie.
Ah, nitakuja kukupikia story next time.
Tamrudisha.
Ah, wewe kwani siwezi jileta?
Kocha kwa jako nichukue Mercedes. Lupa. Twende.
Tunaenda wapi?
Tunarudi kwangu.
Ai, hapana, mimi nataka kukimbia kwangu nitangulie bwanangu nimpikie kabla hajafika.
Umeolewa? Hii sherehe yote nimekupigisha na malapu zote nimekuzungusha. Umeolewa?
Kwani huko unanipikisha sherehe kinduku?
Nafanana na ndugu yako. Ese, mimi nisumbukane nijinyime ndiko endu musumbe nyakanange kabango natafuta msichana alafu wewe nitakumborano umeolewa umbuko na unanichukua aje?
Kwani umetumia pesa ngapi huko kwa masherehe nipikie bwanangu akulipe? She.